Mtazamaji wa DTV, leo tumekuja kwa Mama Zawadi na lengo la kuja hapa ni kukamilisha pale ambapo tumebakiza. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, watu wametuchangia, tunaweza kupiga sakafu, tunaweza kuweka pale nyavu dirishani, lakini pia tumeenda kununua sinki la choo kwa ajili tu ya kutengeneza chooni, lakini pia tuna fundi huku kama unaona anaendelea na ujenzi huku, lakini hapo namuona anaweka sakafu chini, na maana ameanza chumba hiki, akimaliza chumba hiki hapa anakuja huku chooni. Chooni hapa atatengeneza na atapiga pia tiles. Lakini pia baada ya kumaliza kupiga humu atakuja atapiga tena kule. Akitoka huko anakuja anamalizia tena chumba hiki hapa ambacho sasa hivi atapiga huku. Hapo kama unaona watu walikopo wanaweka tu sakafu. Baada ya kuweka sakafu
Ninayo.
watahama, watakuja huku nje. Lakini wazo wetu ilikuwa ni moja la kutokupiga plasta chumbani humu, lakini hatutapiga plasta, tutaweka sakafu chini, mama yetu atahamia. Lakini pia mafundi wameweka nyavu madirishani kama unaona huku dirishani ameweka nyavu, madirisha yote yamewekwa nyavu kabisa. Kwa hiyo inakuwa ni vizuri zaidi kwa madirisha yote yamewekwa nyavu. So hili tu mpaka la nyuma pia kule unaliona kule la nyuma limeweka nyavu, kwa na madirisha yote yana nyavu. Kikubwa pia tunashukuru watu wote wanaendelea kutusupport kupitia DTV hapa. Lakini pia tunaonesha sinki la choo hili hapa ambao tumenunua hili hapo. Sinki la choo tumenunua na ile mifuko mitano ya simenti ambayo ilikuwepo hapa ndio hiyo inaendelea kutumika, kwa maana tutaongeza tena mifuko mingine. Tumeenda tumenunua pia na ile bomba kwa ajili tu ya kuweza kuwezesha katika masuala ya choo maji yaweze kwenda vizuri. Fundi, ngoja kwanza usipulize. Salamu alaykum. Sogea basi hapo, mbona unakimbia? Wewe vipi kijana wa zamani?
Siwezi kukimbia, nikimbie nini sasa?
Vipi lakini?
Shari, niko buheri.
Mzima. Maswala la shimo, tunataka tujue shimo litaingia tofali ngapi?
Shimo mara nyingi linategemea na ukubwa.
Futi 12.
Futi 12, kwa maana hiyo kwa upana. Amajini likiwa lina 7 upana ndani kwa ndani. Kwa maana hiyo sana sana ni tofali 250 sawa na vipande ambavyo vikikatwa vipande 500.
Pande 500. Na mifuko ya simenti
Mfuko wa simenti kwa kujenga au mpaka linafunikwa?
mpaka linafunikwa
Mpaka linafunikwa ipatikane mifuko 13.
kwa 13. Na nondo
Nondo zipatikane 10.
10.
Bending wire zisipungue kilo 1.5. Kutakuwa na uhitaji wa plywood chini wakati wa kufunika.
Mbao zile.
Plywood kama plywood, na mbao zitahitajika mbao kama 5 za 4 kwa ajili ya kuwekea kama reli ya sapota ya mirunda.
Unaniambia hapo nani 10 umenistua.
Kwa sababu shimo la nondo,
Nondo 10. Nondo 10 unajua ni shilingi ngapi? 220,000.
kwa sababu lile pale kila baada ya sentimita 10, yani inchi 4 ikutane na nondo. Ndio inavyofumwa, yani kila baada ya sentimita 10 ni nondo.
Tena nondo. Si.
Ili unaweza ukarusha nondo iwapo kama utazichanganya na milimita 16. Lakini gharama milimita 16 45,000 nondo moja.
Kwa inabidi tuchukue tu za kawaida.
Tuchukue hizo za kawaida.
Nondo 10. Jamani, shimo letu na kuchimba makadirio futi 12 itakuwa ngapi?
Futi 12 inategemea na uhitaji, kwa sababu hapa ni ardhi ina mawe. Hapa ardhi ina mawe, na ndio maana kwa bahati nzuri sasa mlengwa naye wa shimo huyu hapa ameshaingia, naweza nikahojiana naye mkapatana naye akaongea yeye kwa kinywa chake.
Sasa tuna bageni naye.
Siwezi kubageni.
Sasa ndo bosi. Sasa si ndo bosi. Wewe unataka ubageni.
Bana, hiyo itakuwa nje ya uwezo.
Sasa mbona umeweka makadirio ya nani ya kupima?
Makadirio ya kupima najua kwa sababu hiyo ni mahesabu ambayo yapo kichwani.
Kwa hiyo tukipiga mifuko ya simenti umesema 8?
12 pamoja na kufunika.
Mifuko ya simenti 12.
Kujenga na
Nondo 10.
bending wire kilo 1.5.
Bending wire Maximum kwenye mifuko ya simenti na nondo ni kama shilingi ngapi hivi?
Maximum
Mfuko mmoja 17,000, 17,500, kwa ina maana 170,000 na ngapi, jumlisha 200,000 na 300,000, 400,000, 400,000 shimo la choo.
na 78 kama 400,000 inakaribia.
Hiyo ni kujengea na kufunika, si ndio?
Na kujengea na kufunika.
400,000. Tunakuja maximum sasa ya fundi. Fundi ndoe njoo basi. Huyu fundi si ndo atajengea?
Mimi nitajenga mimi.
Hana shida, huyu hana shida. Huyu hata akinidai hana shida. Fundi vipi? Kwema?
Ema.
Wewe si ndo wa kuchimbia shimo?
Mm.
Eh?
Eh.
Unanichimbia kwa shilingi ngapi?
350,000.
Eh?
350,000.
Ala moja maukaona hizi mic na hii kamera. Oya, futi ngapi?
Futi 12.
Futi 12. Kwa nini mbona bei sana? Alafu mimi nachimbaga bei cheap sana mwanangu.
Chini kuna mawe hapo. Unaona hata tulivyochimba msingi wa nyumba hii, unaona upo juu, lakini tumekutana na mawe hapo hapo, mawe mikubwa tu. Chini kuna mawe.
Chini kuna mawe lakini dai sasa umeua sana mwanangu.
Angalia.
Umeona mpaka jamaa wa Yanga anavyocheka kule. Umeona kama umeona umeua kweli kweli.
Hamna, sijaua wala nini, ila chini hapo kuna mawe.
3.5 nyingi, 3.5 nyingi.
Ukiangalia na uzito.
Punguza. Ukiangalia angalia huyu tunamsaidia jirani yenu huyu. Kwa hiyo fanya kama unafanya naye unatoa msaada. Yaani isifike 3.5 nyingi sana. Sawa. Hebu punguza bana. Jamani kweli huku ni juu, ni mlimani kabisa. Na hayo mawe yanayosema yapo ni yapo kweli kwa sababu huku ni milimani. Na kuitafuta futi 12 ni ndefu. Au tuchimbe chini ya futi 12, hata futi 10.
Futi 10 naye sio mbaya.
Futi 10 pia tuchimbe, hiyo itakuwa ni nzuri pia kwa sababu futi 12 ndefu sana. Sasa tutapunguza punguza basi kwenye 350,000 tutapunguza, mimi tutaongea vizuri, sawa?
Basi
Haya, hakuna shida. Tulikuwa tumekuita ili mradi tubageni. Ili mradi kama tukishapata hela tunakwambia anaanza kuchimba nini? Shimo la choo unaanza kulichimba. Na ukichimba futi 10 inachukua siku ngapi?
futi 10 nachukua siku 4.
Siku 4. Na fundi kujengea siku ngapi?
Kujenga mimi siku 2.
Siku 2 kulijengea. Haya sawa, ina maana siku 4, siku 2, siku 6. Ina maana ndani ya siku 10 tayari shimo limekamilika. Watu wanaendelea na mahitaji yao vizuri mengine ya chooni. Haya, mtazamaji wa DTV, nadhani mmemsikia fundi hapa, nilikuwa naongea naye, nimeongea pia na huyu ambaye atakuja kuchimba ili shimo la choo. Sasa watu wakitupa pesa, then mzee atakupigia simu, nitakwambia tuanza kazi. Nitakupa advance, kwa hiyo utaendelea mdogo mdogo, sawa? Lakini kwenye 3.5 itapungua. Tutajua mimi nawe tutapigana vipi, sawa mwananchi?
Sawa.
Ubingwa simshachukua makombe yetu yone yote makombe yenu. Bosi, Mama Zawadi, asalamu alaykum.
Msamu mzima.
Nzima. Mbona umekaa mtu mwenye furaha furaha vipi?
Hamna tu, nimefurahi tu, nimefurahi tu.
Umefurahi nini tena?
Sasa lazima furahi. Sasa utanuna tena utafanyaje? Bora ufurahi tu.
Nataka tuone taili zako zitapendeza chooni. Umeliona sinki lako ile? Sasa ile sinki linahitaji nini unajua? Usafi.
Ndio najua.
Kuna wale sinki tumechukua jeupe. Cha kwanza inahitaji usafi, alafu tunakuwekea choo cha ndani, choo cha ndani kikubwa kinachohitaji ni usafi. Ndio maana hapo ulivyoleta tiles nikasema kweli Mama Zawadi ameamua mwaka huu. Hawe na chooni humo ndani unaishi kizungu. Wachoma. Mama Zawadi unapiga hatua kubwa. Yaani wewe hata mimi mwenyewe natumia choo cha nje, wewe una choo cha ndani. Uko vizuri.
Ndio hivyo.
Haya, vipi akima mengine?
Mwingine mzuri.
Zawadi vipi mguu wake?
Zawadi ya jambo.
Mguu wake nani?
Umepona.
Umepona? Kwa sasa hivi achechemei tena.
Achechemei.
Watoto wako wengine wale wameenda shule.
Wote hawajambo. Wameenda shule.
Hawajarudi mpaka sasa hivi.
Kesho mwingine ana mitihani kesho.
Darasa la ngapi wale?
La 4.
Darasa la 4. Mtihani wa nini?
Mtihani
Ile ya nani tu ya testi testi. Ah, sawa, hakuna shida. Haya bwana, tulikuja kumuona huyu mtu ana kuchimba shimo, tumeongea naye hapa, lakini umesikia gharama yake ya shimo 300,000 na hapa bado kuchimba kutengeneza, ina maana maximum hapa tuwe kama na 700,000, 700,000, naamini 700,000 ndio itatuwezesha hapa kukamilisha shimo la choo lote.
Na uona mdogo kuliko
Jamani, mitihani sana. Yaani tuungane kwa pamoja kwa ajili ya kuendelea kumsupport mama yetu Zawadi.
Masuala ya ndani yote tumeshamaliza. Sasa hivi kilichobakia ni swala moja tu la shimo la choo. Kwa hiyo tukiwa kama na 700,000 hivi nadhani itakuwa ni vizuri sana. Katika shimo lake la choo tutakamilisha, basi Mama Zawadi ataanza kutumia shimo lake la choo. Kwa ina maana tutakuwa tayari nyumba tumeshaikamilisha hapa. Madirisha tumeonesha fundi ameweka, lakini pia tumeonesha sehemu ambayo fundi anaendelea kuweka sakafu chini. Kwa ina maana ndani ya hizi siku ngapi atatukabidhi nyumba nzima ishawekwa sakafu na choo pia atakuwa tayari kashakiweka. Kwa ina maana hapa itabakia tu kuchimba shimo la choo. Kwa ina maana choo fundi atakiweka kabisa, atakitega kabisa. Ina maana likija shimo tu direct moja kwa moja tunaunganisha kwenye choo, basi mambo mengine yanaendelea. Kwa hiyo tuwashukuru wale watu wote ambao wanaendelea kumsupport Mama Zawadi, tuwashukuru wote ambao wanaendelea kutusupport katika watu wote na waleta hapa kupitia DTV. Bado tunaenda mdogo mdogo, kwa hiyo tusikate tamaa, tuendelee kumsupport Mama Zawadi kwa chochote kitu kile. Sasa hivi imebakia tunahitajika kama 700,000 hivi kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa shimo la choo. Tukimaliza hivyo basi tumemalizana Mama Zawadi, basi Mama Zawadi anahamia kwake, anaendelea na vitu vyake vingine. Vitu vya ndani hakuna kinachohitajika hata kimoja. Kwa ina maana hapa tutaweka kama 700,000. Fundi, mchanga unatosha? Mchanga hautoshi, umeisha. Tuliongeza mchanga gari moja hapo, lakini kama unaona wote umeishia kwenye sakafu. Wa kwanza umechanganywa, umeishia chumba kile. Sasa hivi unachanganywa tena mwingine wapo, na mimi na utaishia chumba kile pale. Kwa ina maana tukiungana kwa pamoja kwa ajili ya kusapoti hii familia, kwa ajili tu tuweze kumsaidia Mama Zawadi arudi, atoke kwenye ile banda pale, aje sasa kuishi kama binadamu wengine wanavyoishi. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja kwa ajili ya kumsupport Mama Zawadi. Naitwa Fabian Kisaka, until next time.